Akili amechoka sana baada ya siku ndefu ya kuwasaidia wazazi wake kulisha wanyama shambani. Oh, ona! Baba yake Akili ana kitabu maalum kwa ajili ya kumsomea hadithi leo. Kinahusu wanyama wote wa shambani. Oh, hiki ni kitabu maalum kabisa. Kina picha tu. Kwa hiyo Akili na baba yake inabidi waongeze maneno wenyewe.
Cluck, cluck, cluck.
Cluck, cluck, cluck.
Moo, moo.
Moo, moo.
Kazi nzuri Akili, unaiga sauti za wanyama uliowaona kwenye kitabu. Akili, huyu ni mnyama gani? Ah, Akili analala na supalulu hiyo inakuja.
Hello, little lion. Hello, happy hippo. Hello, bush baby. Hello, Akili.
Hello, Hey, jamani, yule ni nani?
Hello, chicken.
Chicken, chicken, chicken. Chicken goes cluck, cluck, cluck. Chicken, chicken, chicken. Chicken goes cluck, cluck, cluck. Chicken, chicken. Chicken goes cluck, cluck, cluck. Chicken, chicken, chicken. Chicken goes cluck, cluck, cluck.
Oh, na yule ni nani?
Hello, cow.
Cow, cow, cow. Cow goes moo, moo, moo. Cow, cow, cow. Cow goes moo, moo, moo. Cow, cow. Cow goes moo, moo, moo. Cow, cow, cow. Cow goes moo, moo, moo.
Hello.
Oh, Akili hajui jina la mnyama huyo. Anatembelea miguu minne na ana pembe mbili na ana ndevu kidogo.
Yay!
Goat.
Goat!
Goat, goat, goat. Goat goes.
Oh, ehe, mbuzi anatoa sauti gani? Labda mkimtolea sauti zenu na yeye atawatolea sauti yake.
Roar!
Hey, cow.
Hello!
Cluck, cluck, cluck. Cluck.
Shikilieni kwa nguvu rafiki, na mfunge midomo, sauti zenu zisijechukuliwa pia.
Cow? Chicken? Goat?
Upepo umepuliza sauti hadi juu ya mlima. Itabidi mpande juu mlimani kuzipata. Labda rafiki zako wanyama wanaweza kuwasaidia kupanda mlima. Mnyama gani anajua sana kupanda milima?
Goat! Can you show us the way?
Let's follow goat.
Du, chochoro inayopanda kwenda mlimani ndogo na inatisha. Bora mbuzi anajua kupanda milima, atusaidie.
Follow goat, follow goat, up, up, up we go. Follow goat, follow goat, up, up, up we go.
Thank you, goat.
Off, mmefanikiwa kufika juu ya mlima. Ah! Kazi nzuri Bush Baby, Umefanikiwa kupata sauti ya kuku.
Cow? Goat?
Let's follow goat.
Follow goat, follow goat, up, up, up we go. Follow goat, follow goat, up, up, up we go.
Oh, wow, forever.
Moo.
Moo.
Aw, goat! Look!
Oh, sauti ya mbuzi itakuwa ipo juu ya ule mnara mrefu.
Meh, meh, meh. Yay!
Kazi nzuri! Mmepata sauti za wanyama wote. Oh, ni mama yake Akili. Muda wa kutafuta Supalulu, lakini ipo chini kabisa ya mlima.
Akili.
Follow goat.
Goat, goat, goat. Goat goes meh, meh, meh. Goat, goat, goat. Goat goes meh, meh, meh.
Oh, hiyo sio sauti ya Supalulu. Nani anatoa sauti hiyo? Jaribu tena, jaribu kutafuta sauti ya Supalulu. Na nani anatoa sauti hiyo?
The Swoopalulu!
Kazi nzuri! Mmeipata Supalulu! Ni muda wa kuondoka. Akili, waage rafiki zako wote.
Bye-bye!
Ah! Ilikuwa siku nzuri. Leo Akili atawasaidia wazazi wake shambani na atatoa sauti pamoja na kuku. Atatoa sauti pamoja na ng'ombe
Moo! Moo!
na atatoa sauti pamoja na mbuzi.
Meh! Meh!
Kisha usiku akilala, safari nzuri ya miujiza inamsubiri.
Follow goat, follow goat, up, up, up we go. Follow goat, follow goat, up, up, up we go. Chicken, chicken, chicken. Chicken goes cluck, cluck, cluck. Cow, cow, cow. Cow goes moo, moo, moo. Goat, goat, goat. Goat goes meh, meh, meh. Chicken, chicken, chicken. Chicken goes cluck, cluck, cluck. Chicken, chicken, chicken. Chicken goes cluck, cluck, cluck. Cow, cow, cow. Cow goes moo, moo, moo. Cow, cow, cow. Cow goes moo, moo, moo. Goat, goat, goat. Goat goes meh, meh, meh.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet!
Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo? Herufi T, herufi T, herufi T, herufi T. Nionyeshe herufi T.
Oh, watoto, herufi T ana siri.
T T T T T T T T T.
Kuna mti wa maajabu wa herufi T msituni. Tuisaidie herufi T kuutafuta. Oh, majani haya ni marefu. Tumeipoteza herufi T. Kuna herufi mbili hapa. Watoto, nionyesheni herufi T.
Kazi nzuri watoto, mmeipata herufi T. Hebu tuifuate herufi T tukatafute mti wa maajabu wa herufi T. T, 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 ni herufi T, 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 T. Twende, twende, twende. T, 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 ni herufi T, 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 T. Twende, twende, twende. Ona, kuna mto hapa.
T T T.
Herufi T inahitaji kuvuka mto ili ifikie kwenye mti wa maajabu wa herufi T, lakini ni mto mkubwa. Utavukaje herufi T? Subiri, nafikiri herufi T ina wazo. Itatumia mbao kutengeneza daraja. Wazo zuri sana herufi T. Watoto, tuisaidie herufi T kujenga daraja. Semeni T, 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 T. Inafanya kazi. Tunaweza kujenga daraja kwa pamoja. Watoto, semeni T, T, T kuendelea kulijenga. Ona, tunakaribia kumaliza daraja. Herufi T itaweza kuvuka. Semeni T, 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 T kwa haraka ili tulimalizie. T, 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 T. Kazi nzuri herufi T na kazi nzuri watoto. Tunakaribia kufika kwenye mti wa maajabu wa herufi T. Oh, lakini hapa kuna njia ya kuingia ndani na kuna giza na vumbi ndani. Kila laheri herufi T. Oh, vumbi limetapakaa mwilini mwako herufi T. Watoto, hebu tuifute vumbi herufi T. Andaeni vidole vyenu. Tunaanzia juu, kisha tunashuka chini na kukunja na kukata katikati. Herufi T. Herufi T bado ina vumbi. Tuifute vumbi tena watoto. Tunaanzia juu, kisha tunashuka chini na kukunja na kukata katikati. Herufi T.
T T T.
Vizuri sana watoto, herufi T inang'aa sasa. Hakuna vumbi tena. Sasa herufi T iko tayari kutafuta mti wa maajabu wa herufi T. Tuutafute. Watoto, angalieni, kuna miti mitatu hapa. Upi ni mti wa maajabu wa herufi T?
T T T.
Ndiyo, mti wa maajabu wa herufi T unafanana na rafiki yetu herufi T. Watoto, nyosheni kidole mti unaofanana na herufi T. Mti huu unafanana na herufi T?
Hapana.
Mko sahihi, mti huu umejikunja sana, sio kama herufi T. Mti huu unafanana na herufi T?
Hapana.
Mko sahihi. Kwa hiyo itakuwa mti wa maajabu wa herufi T ni...
Ule pale.
Ndiyo, mmeupata mti wa maajabu wa herufi T. Ona unavyofanana na rafiki yetu herufi T. Sasa tuone maajabu yake. Ona, vipepeo wanatengeneza herufi T juu angani. Herufi T imefurahi sana. Herufi T, ni muda wa kurudi nyumbani. Uambie mti kwa heri. Imekuwa siku nzuri sana, lakini herufi T inabidi kwenda nyumbani sasa.
I am letter T. I make the sound T. Mama, mama, sikiliza.
Ehe.
Sana mwanangu. Tena kuna kitu nimekiona hapa kitakusaidia na utakifurahia.
Wajua shule zinakaribia kufunguliwa? Hivi mwanao yuko tayari? Anza kumfundisha alfabeti kwa kutumia app yetu mpya ya Herufi na Akili inayopatikana sasa bure kupitia Google Play. App hii itamwonyesha mwanao jinsi ya kutamka herufi na maneno kwa Kiswahili fasaha. Kwenye menu kuu ya simu yako, nenda kwenye Play Store kama hivi. Kwenye sehemu ya kutafuta, andika Herufi na Akili na utaona app yetu. Bonyeza install na app itaanza kudownload. Ikimaliza, utakuta app kwenye menu kuu. Fungua app na ufurahie Herufi na Akili.
Eti tule embe, feni familia, furahi familia, gauni, gauni, heni kwa hatua, hesabu hatua.
Kumbuka, app hii inapatikana bure. Unangoja nini? Itafute sasa, umpe mwanao mwanzo bora wa elimu.
F, G, H, tujifunze kwa furaha.
Boop-de-doo, flip one, flip two. I just love to count with you. Let's go!
Tuhesabu sasa, tumia mstari wa namba. Tuhesabu sasa, tuhesabu pamoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tumia mstari wa namba, wote tuhesabu. Tumia mstari wa namba, anzia namba 3. Sasa kuhesabu hatua 4 mbele. 1, 2, 3, 4. Tumeishia kwenye namba ipi? Ndiyo, namba 7. Tumia mstari wa namba, wote tuhesabu. Tumia mstari wa namba, anzia 20. Sasa tuhesabu hatua 2 nyuma. 1, 2. Tumeishia kwenye namba ipi? Ndiyo, 18. Tuhesabu sasa, tumia mstari wa namba. Tuhesabu sasa, na wewe unaweza.
1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 4, 4, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Nimekasirika.
Wote tuna hisia, hisia nzuri na hisia mbaya, na tunazihisi ndani ya miili yetu. Kuna wakati tuna hisia nzuri na hisia mbaya ndani ya siku moja. Hebu tufikirie hisia zetu kwa kucheza mchezo na Akili.
Ndio.
Watoto, andaeni vidole vyenu mcheze na sisi. Leo Akili anacheza na mpira wake, lakini ni muda wa kunywa chai. Akili hataki kuacha mchezo, kwa hiyo mama yake anachukua mpira wake. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje? Ndiyo, Akili ana hasira kwa sababu mama yake amechukua mpira wake. Watoto, nyosheeni kidole uso wa hasira. Kweli kabisa, Huo ndio uso wa hasira wa Akili. Oneni, Akili anavuta pumzi kubwa ili ajisikie vizuri tena. Sasa yuko tayari kunywa chai. Sasa Akili anataka kucheza nje, ila hana mtu wa kucheza naye. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje sasa?
Ndiyo. Huzuni.
Ndiyo, Akili ana huzuni kwa sababu hana mtu wa kucheza naye. Watoto, nyoosheni kidole uso wa huzuni.
Huzuni.
Ni kweli kabisa, huo ndio uso wa huzuni wa Akili. Oh, Akili amepata wazo la jinsi anavyoweza kucheza mwenyewe. Anaweza kujifanya kuwa ndege. Muda wa kulala unakaribia. Akili anasoma kitabu anachokipenda sana. Oh, umeme umekatika. Kuna giza. Akili hapendi giza. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje sasa?
Ndiyo, anaogopa.
Ndiyo, Akili anaogopa. Miguu yake inatingishika na hatabasamu. Watoto, nyoosheni kidole uso wa woga wa Akili.
Anaogopa.
Kweli kabisa, huo ndio uso wa uoga wa Akili. Hivyo ndivyo anavyojisikia akiwa peke yake kwenye giza. Lakini baba yake anakuja kumsaidia kujisikia vizuri tena. Wote tuna hisia, hisia nzuri na hisia mbaya, na tunazihisi ndani ya miili yetu.
Akili,